Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I want to thank God so much
Nataka kumtukuza Bwana sana kwa sababu ya kipawa cha uzima.
for the gift of life. I want to thank God
Nataka kumshukuru Mungu
for giving me opportunity to be here
kwa sababu ya Mungu kunipa kibali mimi kuwa mahali hapa na kushiriki pamoja na nyinyi.
and to share with you. I want to thank you, Pastor Charles,
Nataka kumshukuru sana Mchungaji Charles
for giving us the opportunity
kwa sababu ya kutupa nafasi hii
as the children department
kama ushirika wa watoto
that we may come and worship God together with you.
ili tukaweze kuja kumwabudu Mungu pamoja na nyinyi.
We are very grateful.
Tuko na furaha sana na shukurani.
I always consider myself as one with the children department,
Huwa ninajitambulisha mimi kama mmoja wa watoto, huduma ya watoto,
though I take care of a bit older children.
ingawaje ninawashughulikia vijana ama watoto ambao ni wakubwa kiasi,
But children department is part of us.
lakini huduma ya watoto ni sehemu yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me take time again also to appreciate the teachers.
Wacha pia nichukue nafasi hii ya kuwashukuru sana walimu.
Teacher Karano, Teacher Hedi, Mama Karori,
Mimi, Ticha Karao, Mama Karori na Mama Naomi pia, Ticha Wairimu,
Mama Naomi, Teacher Wairimu, Teacher Hamisi in absentia,
Ticha Hamisi ambaye hatuko pamoja na yeye,
Nadama also in absentia.
na Damaris ambaye yuko shuleni.
We appreciate your good work.
Asanti.
It's not easy, just as Pastor has said,
Si kazi rahisi, kama vile mchungaji amesema,
to take care of the young ones
kuwashughulikia watoto hawa wadogo
until they get what you are teaching them.
mpaka wapokee kile kitu ambacho unawafunza.
May the Lord bless you so much.
Bwana atubariki sana, amen.
Our children have come here.
Watoto wetu wamekuja hapa wakiwa na furaha nyingi sana, wakiwa na ujasiri,
They are very proud. They are very bold. And that one takes training.
na hiyo inahitaji mafunzo,
And not only training, it also takes being loved.
na sio mafunzo tu, inachukulia upendo.
Because they are loved, they are able to express themselves.
Kwa sababu wanapendwa, basi wanaweza kujieleza.
And so we appreciate you so much.
Asanti.
I also appreciate myself.
Karibu.
I take care of young ones too, but older ones, the teens church.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Today we are here with the teens church
Tuko hapa pia na kanisa la vijana
because Baba Baraka is not around.
kwa sababu mchungaji Baba Baraka hayuko,
He went to minister somewhere.
aliweza kuenenda mahali kuhudumu.
Ngoge is also one of the teachers.
Ngoge ni mmoja wa walimu pia, Mike Ngugi,
That's Mike. And he has some work here to do.
na pia alikuwa na kazi ya kufanya mahali hapa,
And so we decided to come with all our children.
na kwa hivyo tukakubaliana ama tukafanya kuja sisi wote, watoto wote.
Let's appreciate teens
Wacha tuwakubalie, tuwashukuru sana vijana
because we have come to worship together with you.
kwa sababu wamekuja kushiriki pamoja nasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
My names are Hildah Akech Onchoke.
Majina yangu ni Peter Karanu, lakini yake ni Hildah Onchoke.
I love the Lord.
Nampenda Yesu, nimeokoka.
I'm born again. I'm a Sunday school teacher.
Mimi ni mwalimu wa watoto.
Sometimes when I'm called a pastor, I shy off.
Wakati mwingine ninapoitwa mchungaji ninafikiria kuondokea kidogo,
But when you call Sunday school teachers, I will walk forward very fast.
lakini ukiita mwalimu wa watoto nitakuja mbio,
Because actually that is part of me.
kwa sababu hiyo ni sehemu yangu.
I love children.
Nawapenda watoto,
And I know that God loves children.
na mimi najua pia Mungu anapenda watoto,
And my heart is there.
na moyo wangu uko mahali pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Before I go to the word,
Kabla niingilie neno,
just by the way,
hii ni kwa kupitilia tu,
Pastor has been saying,
mchungaji amekuwa akitueleza
we need Sunday school teachers.
tuna wahitaji walimu wa watoto.
Hedi has been saying,
Mwalimu wetu mkubwa amekuwa akisema ya kwamba tunahitaji walimu wa watoto.
we need Sunday school teachers. These people
Watu hawa
are looking for a blessing for you.
wanawatafutia ninyi baraka.
Let me pull your leg today.
Wacha leo nikaweze kuwasukuma.
They are looking for a blessing for you.
Wanataka kuwatafutia baraka ninyi,
to run and teach the children.
kuweza kuwaongoza na kuwafunza watoto.
Children are in the heart of God.
Watoto wako ndani ya moyo wa Mungu,
And whoever blesses the children
na yeyote huwa akiwabariki watoto huwa anagusa moyo wa Mungu, na Mungu huwa anawabariki.
touches the heart of God, and God blesses them. Bwana asifiwe.
Amen.
Today,
Leo
as I came here from Kisii to Eldoret,
nilipokuwa nikija hapa kutoka Kisii kukuja hapa,
we were young with Akina Mama Karori and the rest.
tulikuwa wachanga pamoja na Mama Karori na wengine.
Karano was under, nyuma, mdogo kabisa.
Nilikuwa huko.
But today we are old.
Lakini sasa miaka imeenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
I can say that there is a trend
Ninaweza kusema hivi, kuna mfululizo ama kitu ambacho kinaelekea kikifanana
that I have seen in the teachers.
ambacho nimeona katika walimu.
None of us teachers
Hakuna hata mmoja sisi walimu
are staying in rentals.
wanaoishi katika manyumba ya kukodesha.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord has blessed us.
Mungu ametubariki.
I'm not saying that only Sunday school teachers are in rentals, are not in rentals.
Sisemi tu ni walimu wa watoto ambao walimu wa watoto ndio tu hawako katika nyumba za kukodisha.
We have seen the Lord blessing teachers.
Tumeona Mungu akibariki walimu wa watoto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakuibia siri. Ninakuibia nini?
Siri.
We kuja tu fundisha watoto na uambie Mungu, Mungu unione kando. I don't want rental house.
Sitaki nyumba za kukodisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
And those ones who have not been blessed with homes,
Na wale ambao hawajabarikiwa na boma,
I always tell them like this.
huwa ninawaambia hivi,
They wamebeba ndovu.
they've carried an elephant.
Unajua a hare, sungura.
A hare, yes.
Sungura, I think it inabeba mtoto for 2 months.
A hare. It carries a child in only 2 months.
Mimba. Ndovu, because it's big,
An elephant, because ni kwa sababu ni kubwa,
it carries baby ndovu for more than 1 year.
inabeba mtoto ndovu zaidi ya mwaka mmoja.
So those ones
Kwa hivyo wale
wenye bado wamebaki,
who are still lagging behind,
ni vile wamebeba ndovu.
it's because,
The type of houses wanaenda kuweka
yani kwa sababu wamebeba ndovu, zile nyumba wanaenda kuziweka
are very big.
ni kubwa sana.
And so they are still incubating.
Kwa hivyo bado wanaendelea kuichukua hiyo, kuhifadhi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So go and teach children.
Kwa hivyo tafadhali kuja tufunze watoto.
The Lord's blessings are there.
Baraka za Mungu ziko huko nyuma, huko huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
I said that was a by the way,
Nilisema hiyo tu ni kupitilia na pia ni kama mzaha.
and it is a joke. Lakini ukiangalia vizuri unaona kama ni is a true joke.
But if you look it keenly, it's a true joke.
Come and touch the heart of God by teaching the children,
Njoo ukaweze kuwafunza watoto, kuuza moyo wa Mungu kwa kuwafunza watoto, kwa kuwapenda, kwa kuwakumbatia, kwa kuwabariki.
by loving them, by hugging them, by blessing them. The Lord will surely bless you.
Mungu hakika atakubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
We need God's blessings.
Tunahitaji baraka za Mungu.
God is able to bless us in any ministry.
Mungu ako tayari, anaweza kutubariki katika kila huduma.
But he waits for you and me also to be blessed through the children ministry.
Lakini pia anatungoja mimi na wewe kutubariki katika huduma ya watoto.
Let us not shy off as a church
Tusikimbilie, tusiondokee kutufunza watoto kama kanisa,
from blessing the people that really touch the heart of God.
kwa kubariki watu ambao tayari wanaguza moyo wa Mungu.
Praise God.
Amen.
I go to the word.
Ninaenda kwa neno.
Today, I would like us to share a word
Leo ningependa tukaweze kushiriki neno
about worship.
kuhusu maabudu.
Our topic today is worship.
Ujumbe wetu siku ya leo ni maabudu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our topic today is worship.
Kichwa cha mahubiri yetu ni maabudu.
Worship
Maabudu ama kuabudu
is wide.
ni kitu ambacho ni pana sana, ni mafunzo ambayo ni mapana sana.
Worship is wide.
Kuabudu ni kupana sana.
The way we carry out ourselves is before God is worship.
Jinsi ambavyo sisi huwa tunajibeba ama kujielekeza mbele za Mungu ni ibada.
The way we do our work is worship. If we do it in a way that glorifies God.
Jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu pia ni ibada, ikiwa hizo kazi zinamtukuza Mungu.
When we give our offerings, we are worshiping.
Wakati tunatoa sadaka na zaka zetu, hiyo ni ibada.
When we are listening to the word like we are doing, we are worshiping.
Tunapolisikiliza neno la Mungu kama jinsi tunavyofanya, hayo ni maabudu.
When we are singing and dancing before the Lord, we are worshiping.
Tunaposifu na kumwabudu Mungu mbele zake, hiyo pia ni ibada.
And so worship is wide.
Kwa hivyo maabudu ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
But today, I would like us to share about worship of singing and dancing before the Lord.
Lakini siku ya leo ningependa kuweza kuzungumzia kumwabudu Mungu katika sifa na ibada mbele za Mungu.
Praising the Lord in church.
Kumsifu Mungu kanisani.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the area that we are going to major on.
Hiyo ndiyo sehemu ambayo tutaenda kutilia mkazo kwao.
Our topic is worship.
Kichwa cha mafunzo yetu siku ya leo ama mahubiri yetu ni maabudu.
And I have said
Na kama vile nimesema,
the area of worship that we are going to tackle.
mahali ambapo tunaenda kushughulikia,
The area of worship that we are going to tackle.
nimeshaeleza mahali ambapo pa ibada tunaenda kushughulikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let's open our Bibles to the book of Ezra chapter 1.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ezra mlango wa kwanza.
I'm going to read quite a number of scriptures and then I will join them.
Nitaweza kusoma maandiko mengi kisha baadaye nitaunganisha.
Ezra chapter 1 and verse 1.
Ezra mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
In the first year of Cyrus, king of Persia, in the first year of Cyrus, king of Persia, in order to fulfill the word of the Lord spoken by Jeremiah, the Lord moved the heart of Cyrus, king of Persia, to make a proclamation throughout his realm and to put it in writing. Verse 2. This is what Cyrus, king of Persia, says: The Lord, the God of heaven, has given me all the kingdom of the earth and has appointed me to build a temple for him at Jerusalem in Judah.
Ezra mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho wake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akiandika pia akisema. Mstari wa pili. Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Then we go to Ezra chapter 3.
Kisha twende Ezra mlango wa 3
Chapter 3, verse 1 to 2, then we jump to verse 6.
mstari wa kwanza na pili, alafu turuke 6.
When the seventh month came and the Israelites had settled in their towns, the people assembled as one man in Jerusalem. Verse 2. Then Jeshua son of Jozadak and his fellow priests and Zerubbabel son of Shealtiel and his associates began to build the altar of God of Israel to sacrifice burnt offerings on it in accordance with what is written in the law of Moses, the man of God.
Ezra mlango wa 3 sura ya mstari wa kwanza. Hata ulipowadia mwezi wa 7, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja.
Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu.
Verse 6.
Mstari wa 6.
On the first day of the seventh month, they began to offer burnt offerings to the Lord through the foundation. Sorry. On the first day of the seventh month, they began to offer burnt offerings to the Lord, though the foundation of the Lord's temple had not yet been laid.
Mstari wa 6. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
In the first chapter,
Katika mlango wa kwanza
we see that King Cyrus,
tunaona ya kwamba mfalme Cyrus,
the Lord had moved his heart.
Mungu alikuwa ameichukua roho yake,
And he says in verse 2,
na akasema katika mstari wa pili,
this is what Cyrus, king of Persia, says: the Lord, the God of heaven, has given me all the kingdoms of the earth and has appointed me to build a temple for him at Jerusalem.
hivi ndivyo mfalme anasema katika mstari wa pili, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
The Israelites were in exile.
Waisraeli walikuwa katika mafungo, walikuwa wamefungwa,
They had been brought out of their country
walikuwa wamekwisha kutolewa katika nchi yao, na walikuwa wamepelekwa Babeli.
and they were taken to Babylon. They were in exile.
Walikuwa katika mafungo, walikuwa wamefungwa.
But God moves the heart of a heathen king
Lakini Mungu anaingia na kuchukua moyo wa mfalme asiyeamini
to go and build a temple for the Israelites.
kwenda na kuwajengea Waisraeli hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
When they were taken out of their country,
Walipotolewa katika nchi yao,
the temple was burnt down.
hekalu lilibomolewa.
Their enemies destroyed them
Maadui wao waliweza kuharibu hekalu
because they were living in sin.
kwa sababu walikuwa wakifanya dhambi,
They were living against the will of God.
walikuwa wakiishi kinyume na mapenzi ya Mungu.
And so the enemy came and destroyed the temple, and them and some of them were carried to exile.
Na kisha adui akaja na akabomoa hekalu na akachukua wengine mateka.
After many years, God moves in the heart of Cyrus.
Baada ya miaka mingi, Mungu anamtembelea mfalme Cyrus,
And then God tells him, go and build for my people a temple.
na kisha Mungu anamwambia, enenda na uwajengee watu wangu hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's what we have seen as we've started.
Hivyo ndivyo ambavyo tumeona wakati ambapo tunaanza.
In chapter 3,
Katika mlango wa 3,
the Israelites had been moving now back to their country.
Waisraeli walikuwa sasa wanarudi manyumbani kwao, nchi yao.
They had been allowed to move.
Walikuwa wameruhusiwa kutoka katika mateka na kurudi kwao.
They were going back.
Walikuwa wanarudi nyumbani.
But the Bible says that when they reached Israel, Jerusalem,
Lakini Biblia inasema walipofika Yerusalemu,
the king was told, go and build the temple.
mfalme aliagizwa, nenda ujenge hekalu.
In chapter 3, we are told they never started with the temple.
Katika mlango wa 3 tunaambiwa hawakuanza na kujenga hekalu,
They started with the altar.
walianza na madhabahu.
Go and build the temple.
Nendeni mjenge hekalu.
When the Israelites come, they start with the altar.
Lakini Waisraeli walipokuja wakaanza kujenga madhabahu.
And in verse 6 of chapter 3,
Na katika mstari wa 6 mlango wa 3,
on the first day of the seventh month, they began to offer burnt offerings to the Lord, though the foundation of the Lord's temple had not yet been laid.
tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini misingi ya hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Israelites were the people of God.
Waisraeli walikuwa watu wa Mungu,
They understood things.
waliweza kuelewa mambo.
When they were told that King Cyrus was going to build a temple,
Walipoambiwa ya kwamba mfalme Cyrus anaenda kujenga hekalu,
they knew the importance of the temple.
walijua umuhimu wa hekalu,
But they started with the altar.
lakini wakaanza na madhabahu, kwa sababu walijua
Because they knew that for them to get direction, for them to get fellowship,
ili wao wakaweze kupata mwelekeo, kwa wao wakaweze kupata ushirika, wao kupata mwelekeo,
for them to get guidance, for them to get the presence of God,
wao kupata uwepo wa Mungu,
they needed worship.
walihitaji ibada.
And so they started with the altar.
Na kwa hivyo basi wakaanza na madhabahu.
Bwana asifiwe.
Amen.
They needed worship
Walihitaji maabudu, ibada, kumwabudu Mungu.
to worship God. And so they started with the altar.
Na kwa hivyo basi wakaanza na madhabahu.
And the Bible says that they started offering sacrifices
Na Biblia inasema wakaanza kutoa sadaka, dhabihu,
because that was the way of worship those days.
kwa sababu hiyo ilikuwa ni njia ya kumwabudu Mungu.
They started offering burnt offerings.
Wakaanza kutoa sadaka za kuteketeza,
But the foundation of the temple had not been laid.
lakini msingi wa hekalu ulikuwa bado haujawekwa.
They started with worship because they knew in the worship of our God, we will be forgiven, we will be healed, we will be restored, we will be prospered.
Wakaanza na kumwabudu Mungu, kwa sababu walitambua katika kumwabudu Mungu wetu tutaweza kusamehewa, tutaweza kuponywa, tutaweza kurejeshwa, tutaweza kufanikishwa.
That is where our life is.
Hapo ndipo maisha yetu yalipo.
They started with that.
Walianza na hilo.
Bwana asifiwe.
Amen.
As we continue in chapter 7 of the book of Ezra,
Tunapoendelea katika mlango wa 7 katika kitabu cha Ezra,
God gives Ezra opportunity to go back to Jerusalem
Mungu anampa nafasi Ezra kurudi Yerusalemu kutoka kule ambako alikuwa ameshikwa mateka.
from exile. And Ezra comes with a big team.
Na Ezra anakuja na kikundi kikubwa,
He brings them.
anawaleta,
And the worship continues.
na ibada inaendelea, kumwabudu Mungu kunaendelea.
In chapter 9 of the book of Ezra,
Katika mlango wa 9 kitabu hicho hicho cha Ezra,
some leaders come to Ezra
viongozi fulani wanakuja kwa Ezra
and they tell Ezra,
na wanamwambia Ezra,
our people have sinned against God.
watu wetu wametenda dhambi, wametenda dhambi kinyume na Mungu.
God had told them, do not marry the heathen.
Mungu alikuwa amewaambia msiwaoe wasioamini Mungu,
Do not give your daughters to them.
msitoe binti zenyu kwao,
Do not take their daughters for your sons.
msichukue binti zao kwa watoto wenu,
Because they worship idols.
kwa sababu wao wanaabudu miungu.
They will defile your worship.
Watakuja na kuharibu na kuchafua madhabahu ama ibada.
These Israelites who had been exiled for many years,
Hawa Waisraeli ambao walikuwa wameshikwa mateka kwa miaka mingi,
they got grace
walipata neema
and they came back to their land.
na wakaweza kuletwa katika nchi yao.
And when they came to their land
Na walipokuja katika nchi yao na wakatulia a little while,
and they settled, kidogo tu, they forgot about the grace.
wakasahau kuhusu neema,
They forgot about the judgment that they had gone through.
wakasahau hukumu ambayo walikuwa wamepitia,
They started marrying
wakaanza kuoa
from the people who are not Israelites.
kwa watu ambao sio Waisraeli.
And that was a great sin before God.
Na hiyo ilikuwa ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when Ezra was told
Na wakati Ezra alipoambiwa
that sio watu wa kawaida tu,
that it's not those who are not normal people who have sinned, ni makuhani, viongozi wetu
the priests, our leaders are all involved in this sin.
wanahusishwa na hii dhambi.
The Bible says in chapter 9
Biblia inasema katika mlango wa 9 Ezra, kitabu cha Ezra,
of the book of Ezra that Ezra tore his clothes
Ezra alirarua mavazi yake
and he pulled his hair
na akavuruta nywele yake,
and he pulled his beard, and with the torn clothes he fell before the Lord,
akavuruta ndevu zake, na mavazi yaliyoraruka akaanguka mbele za Mungu,
and he could not come out of that dust.
na hawangeweza kutoka katika ile vumbi.
He mourned.
Akaweza Kuomboleza.
He wondered how people from exile would come back to that.
Akashangazwa ni jinsi gani watu ambao wametoka mateka wanaweza rudi tena katika mateka.
The Lord had given them some reprieve, some grace.
Mungu alikuwa amewapa kibali tena ama neema nyingine tena.
And now they were throwing this grace back to the devil.
Na sasa tena wanaacha na kuchukua hiyo neema kwa shetani.
And the Bible says he did not come out of the dust
Na Biblia inasema hakuweza kutoka katika mavumbi
until evening sacrifice.
hadi matoleo ya sadaka ya jioni.
Get this.
Elewa hivi,
Though they had defiled themselves,
ingawaje walikuwa wamejitia najisi,
they continued with sacrifices.
waliendelea kutoa dhabihu,
Morning sacrifice, evening sacrifice.
sadaka za asubuhi na sadaka za jioni,
And they slaughtered burnt offerings and all the offerings.
na wakaweza kutoa, wakachinja sadaka za kuteketezwa na sadaka zinginezo,
But they had defiled themselves.
lakini walikuwa wamejitia najisi.
And the Bible says that during the evening sacrifice,
Na Biblia inasema wakati wa matoleo ama sadaka za jioni,
Ezra stood up.
Ezra akasimama.
And it's in the chapter 9.
Iko katika mlango wa 9.
The prayer and repentance of Ezra.
Maombi ya toba ya Ezra, na akatubu, na akatubu,
And he repented. And he repented. And he cried before the Lord.
na akalia mbele za Mungu.
The Bible says that he threw himself down.
Biblia inasema ya kwamba alijitupa chini,
To him he saw death.
kwake yeye aliona kifo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why was Ezra so distressed?
Kwa nini Ezra alikuwa na huzuni mwingi?
Why was Ezra so distressed?
Kwa nini Ezra alikuwa na huzuni na mashaka mengi?
Because Ezra knew the importance of worship.
Kwa sababu Ezra alitambua umuhimu wa ibada.
Ezra did not take worship as just taking a goat for burnt offering and that is all.
Ezra hakuchukulia ibada ama kumwabudu Mungu kama tu matoleo ya kutoa sadaka kwa Mungu na kwenda kanisani.
Ezra knew that that was their life.
Ezra alijua ya kwamba hayo ni maisha yao.
In worship,
Katika kuabudu Mungu,
God would forgive them.
Mungu angeweza kuwasamehe, Mungu angewaponya, Mungu angewapa, Mungu angewaongoza.
God would heal them. God would provide for them. God would help them. And that was their life.
Na hiyo ilikuwa maisha yao.
And so if the Israelites defiled worship
Na kama Waisraeli waliweza kunajisi maabudu
because of going against God,
kwa sababu ya kwenda kinyume na Mungu, basi akaona kifo.
then he saw death. Where there is no God, there is death.
Mahali ambapo Mungu hayupo basi ni kifo,
Because God gives life.
kwa sababu Mungu hutoa uhai.
And that's why he was so distressed.
Na kwa sababu hiyo alihuzunika sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
After repenting,
Baada ya toba,
a prophet came
nabii akaja na akamwambia,
and told him, let's see how to find a way out of this.
wacha tuone tutatoka hapa vipi.
God is merciful.
Mungu ni mwenye rehema, ataweza kutuondoa katika hili janga.
He will see us out of this. Bwana asifiwe.
Amen.
And a team was set,
Na wakaweza kutayarisha kikundi
and it was decided.
na ikaweza kuamuliwa,
Everybody who was married,
yeyote ambaye ameoa, kila mtu ambaye ameoa,
the Hittites, those heathen,
watu ambao hawajaamini, kila mmoja
everybody, they come before the committee.
wakuje
Nowadays we call them committee. They come before the committee.
wakaweze kuja mbele ya kikundi ambacho kilikuwa kimeamuliwa ama kamati,
And the whole community,
na jamii yote
they went looking for them and they came before the committee.
wakaenda manyumbani na kuwatafuta na kuwaleta mbele ya kamati.
And then after that, they were told,
Na kisha baadaye wakaambiwa
this is the decision, and it was drastic.
hivi, haya ndiyo maamuzi na hayakuwa mazuri.
These women and their children, the children that were born to the Israelites but by the heathen women,
Hawa wanawake na watoto wao, watoto ambao walizaliwa na Waisraeli lakini wanawake wa mataifa,
are to go back to their homeland.
lazima warudi kwao.
The mothers plus the children.
Wamama na watoto.
The Israelites were to remain.
Waisraeli walikuwa wabaki,
The mothers and their gods with the small gods, eh?
wamama na miungu yao na watoto wao nyumbani.
And the children back to their homeland. Bwana asifiwe.
Amen.
It was a drastic decision that was made.
Ulikuwa ni uamuzi ambao haukuwa mzuri kwao.
You can imagine, umeoa na umepata watoto watatu.
Unaweza fikiria, you've married and you have 3 children, watoto wa damu yako,
Your own blood. But because it's defiling worship,
lakini kwa sababu hicho kizazi kinatia najisi maabudu,
they are taken back. They go back to their homeland with their children.
wote wanapelekwa nyumbani, wanapelekwa kwao.
You remain without children and without a wife, you start afresh again.
Unabaki bila mtoto, watoto na bila mke, unaanza upya
So that worship
ili maabudu ama ibada ikaweze kurejeshwa
could be restored in the way that God wanted.
katika njia ambazo Mungu anapenda, na Mungu
And God would continue blessing his people.
angeendelea ama ataendelea kubariki watu wake.
It took such a drastic step.
Iliweza kuchukua hatua kali kama hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Today,
Siku ya leo
or these days, or in the New Testament,
ama siku hizi ama katika Agano Jipya
we do not give burnt offerings.
huwa hatutoi sadaka za kuteketezwa.
That was in the Old Testament.
Hiyo ilifanyika katika Agano la Kale.
But the church today also worships.
Lakini kanisa pia leo linafanya maabudu, linaabudu.
In the book of Hebrews,
Katika kitabu cha Waibrania,
chapter 13
mlango wa 13, mlango wa mwisho wa Waibrania,
and verse 15 says like this: through Jesus Christ, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that confess his name, and do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices, God is pleased.
mstari wake wa 15 inasema hivi. Aha, Waibrania 13 sura mstari wa 15 inasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
We continue through Christ, let's continually offer sacrifice of praise, the fruit of lips.
Kupitia Kristo tuendelee kutoa dhabihu za kumwabudu Mungu ambao ni tunda la midomo yetu,
Because with such sacrifices, God is pleased.
kwa sababu kupitia ibada kama hizo basi Mungu hufurahia.
Bwana asifiwe.
Amen.
God was pleased with the burnt offerings of cows and rams and goats.
Mungu alifurahishwa na kutoa sadaka kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo na vitu kama hivyo.
When Jesus came in the New Testament,
Wakati Yesu alikuja katika Agano Jipya, sasa kumpitia Kristo tunatoa
now through Christ, we offer sacrifices of praise,
sadaka za sifa,
the fruit of our lips.
tunda la vinywa vyetu ama mdomo wetu.
With such sacrifices, God is pleased.
Tukiwa na ibada ama dhabihu kama hizo, Mungu anafurahia.
Whenever we offer such a sacrifice, we please God.
Wakati wowote tunapotoa sadaka hizo tunampendeza Mungu,
Whenever we please God, He drops His blessings upon us.
na tunapompendeza Mungu, Mungu anashusha baraka zake.
Psalms 22 and verse 3.
Zaburi 22 mstari wa 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
I wanted it in King James. Somebody with King James, Pastor Charles? King James?
Mtu na Biblia ya Mfalme Yohana, Yakobo.
King James Version. That's Psalms 22 and verse 3.
Psalms 22 and verse 3.
God dwells. Yes.
But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel.
Bwana asifiwe. I have NIV.
Nilikuwa na tafsiri ya NIV.
NIV does not bring it out like that.
NIV haitoi vizuri kama vile
NIV says, in a footnote says, you are holy, enthroned on the praises of Israel.
NIV inasema ya kwamba wewe ni mtakatifu Ukiwa umewekwa ukuu katikati ya Waisraeli.
I wanted that version that says God dwells or God inhabits the praises of his people.
Nilitaka tafsiri ambayo inasema Mungu huketi katika sifa za watu wake,
He dwells in the praises of his people.
ya kwamba yeye huketi katikati ya watu wake.
In other words,
Kwa maneno mengine,
his presence comes whenever he is being praised.
uwepo wake unakuja wakati anapewa sifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is a scripture that we know.
Hii ni andiko ambalo tunajua.
When we say that the presence of God comes whenever he is praised,
Wakati tunasema uwepo wa Mungu unakuja wakati wowote ambapo anapewa sifa,
God comes with healing.
Mungu anakuja na uponyaji.
God comes with direction.
Mungu anakuja na mwelekeo.
God comes with protection.
Mungu anakuja na kulinda.
God comes with life.
Mungu anakuja na uzima.
God comes with salvation.
Mungu anakuja na wokovu.
God comes with goodness.
Mungu anakuja na mambo mema, wema.
God comes with deliverance.
Mungu anakuja na ukombozi.
God comes with wisdom.
Mungu anakuja na hekima.
God comes with mercy.
Mungu anakuja na rehema.
God comes with grace.
Mungu anakuja na neema.
God comes with conviction of sin.
Mungu anakuja na kujuta kwa dhambi.
And we cannot finish God.
Na hatuwezi kumaliza Mungu.
That is what it means,
Hivyo ndivyo ambavyo inasema uwepo wa Mungu,
God's presence being available when he's praised
ya kwamba unapatikana wakati anapewa sifa
or in our praises.
ama katika sifa zetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the presence of God.
Huo ni uwepo wa Mungu.
Ezra knew it, and that's why he mourned and cried because of sin.
Ezra alitambua hivyo, na ndio maana alilia na kujuta kwa sababu ya dhambi.
But today, it is still the same.
Lakini siku ya leo ni vivyo hivyo.
When the presence of God comes,
Wakati uwepo wa Mungu unashuka,
because he inhabits
kwa sababu yeye anaketi
or he dwells in the praises of his people,
ama anakaa katikati ya watu wake.
it's good that we understand as a church
Inafaa sisi kujua vizuri kama wa kanisa
that during the praise and worship,
ya kwamba katika sifa na ibada,
when God's presence comes,
wakati uwepo wa Mungu unashuka,
so many things happen that we do not see with our eyes.
mambo mengi sana yanafanyika ambayo sisi hatuoni kwa macho yetu.
So many chains are broken because the presence of God is with us.
Minyororo mingi inavunjika ama inakatwa kwa sababu uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is still the same.
Kwa hivyo ni sawa sawa tu, ni kama vile ilivyokuwa ikifanyika kitambo.
And we should still maintain
Na inafaa sisi tubaki katika hali hiyo,
the dignity of worship
tukaweze kubakisha heshima ya ibada
just at the level that Ezra wanted it.
katika kiwango ambacho Ezra alitamani.
Bwana asifiwe.
Amen.
This I say with a lot of heaviness of heart.
Ninasema haya na moyo mzito sana wa
Today in our churches,
siku ya leo makanisani mwetu,
and this is not only in ECC,
na sio tu katika kanisa letu ECC,
we have a problem with our worship.
tuko na shida na ibada zetu.
And we have put worship, I'm trying to see which word to say. We have not seen worship as a place where we expect the presence of God.
Ninajaribu, hatuangalii na kutazamia ya kwamba maabudu ni mahali ambapo inafaa tuje kumpokea Mungu ama kukutana na Mungu.
We have put entertainment and performance in our worship.
Tumekuja na kufanya ni kama kustarehe, kusherehekea, hatutilii maanani kabisa.
And entertainment
Tunaifanya ni kama ni sherehe ama ni kuigiza tu.
or performance breaks the flow of the Holy Spirit
Na mambo hayo yanazuia uwepo wa Mungu
or the flow of God.
ama mtiririko wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Allow me just to go bit by bit, we will understand.
Ni ruhusu niende hatua kwa hatua ili tukaweze kuelewa.
Entertainment and performance
Kule kusherehekea na kumigizo
breaks the flow of the Holy Spirit.
inakatiza mtembeo wa Roho Mtakatifu,
And you find that the flow of the Holy Spirit
na unatambua ya kwamba mtiririko na utembezi wa Roho Mtakatifu
does not peak.
hauinuki.
Bwana asifiwe.
Amen.
All the members of the church, the congregation, are worshipers.
Ushirika wote ama kikundi chote cha kanisa ni watu ambao wanaabudu.
The leaders of worship, the praise and worship team,
Viongozi wa ibada, viongozi wa sifa na ibada wa kanisa,
they lead the worship.
wao wanaongoza ibada.
All are worshipers.
Sisi wote ni watu wa kuabudu.
The praise and worship team, they lead the congregation.
Kikundi cha sifa na ibada kazi yao ni kuwaongoza kanisa.
What happens when they lead?
Ni kitu gani kinachotokea wakati wanaongoza?
We are all from home.
Sisi wote tumetoka nyumbani.
You don't know yenye nimepitia.
You don't know what I've gone through.
Nimekuja discouraged.
I've come here broken hearted.
Nimekuja sick.
I've come here sick.
Nimekuja depressed.
I've come here depressed.
Watoto wamenisumbua.
My children have disturbed me.
Mzee amenisumbua.
We are not in line with my husband.
I don't have money.
Sina pesa.
Nyumba imefungwa.
My house has been shut. Yes.
That congregation is here.
Kikundi hicho tuko nacho.
And because of that congregation,
Na kwa sababu ya huo umati,
the Lord has brought them to heal them.
Mungu amewaleta ili awaponye.
The work of this team of praise and worship
Kazi ya kikundi cha sifa na ibada
is to take this one whose house has been locked,
ni kuweza kumchukua huyu mtu ambaye nyumba yake imefungwa, huyu ambaye ni mgonjwa, huyu mwenye ana furaha,
this one who is sick, this one who is happy, this one who is bereaved,
huyu ambaye anaomboleza,
this one whose child has gone rogue,
huyu kijana wake ama mtoto wake amepotea,
to bring them in one unity until they connect with God.
kuwaleta katika umoja mpaka wakutane na Mungu.
That is the work of the praise and worship team.
Hiyo ndiyo kazi ya kikundi cha sifa na ibada.
They worship, the whole congregation worship,
Wao wanaabudu, kikundi chote kama kanisa lote linaabudu,
but God has given this team the honor
lakini Mungu amepea kikundi hiki heshima
of bringing the bereaved, bringing the sick, bringing the heavy laden to connect with him
ya kuwaleta wao wanaomboleza, kuleta wagonjwa, kuleta wenye wamelemewa na mizigo mizito, kukutana pamoja na yeye
so that he can heal them, so that he can bring deliverance, so that he can bring hope, so that he can encourage them.
ili wao wakaweze kupona, ili akaweze kuleta ushindi, ili akaweze kuleta matumaini, ili akaweze kuwatia moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the work of praise and worship team.
Hiyo ndiyo kazi ya sifa na ibada.
Praise and worship team, they have a big job and they need a lot of our prayers and prayers also from themselves
Kikundi cha sifa na ibada wana kazi kubwa na wanahitaji maombi yetu mengi na maombi pia kutoka kwao wenyewe
and dedication, dedicating themselves to God, because they have a big mandate.
na kujitolea wao kwa Mungu, kwa sababu wana jukumu kubwa sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
And Ezra knew and David knew the mandate of the praise team.
Na Ezra alitambua na Daudi alijua jukumu la kikundi cha sifa na ibada.
Bwana asifiwe.
Amen.
They are like an aeroplane
Wao ni kama ndege
that wants to take off.
ambaye inataka kutua, inataka kupaa.
Whenever the church comes together
Wakati watu wanakuja pamoja
and the praise and worship team stands here,
na kikundi cha sifa na ibada kinasimama mahali hapa,
they are like pilots.
wao ni kama wale wanaendesha ndege,
An aeroplane wants to take off.
na ndege inataka kupaa.
An aeroplane does not take off like this.
Ndege haipandi juu tu mara moja.
It starts by the runway.
Runway.
It starts by the runway to gain strength.
Huwa inatembea kwa mbio katika barabara yake ili ipate nguvu.
The praise and worship team, they start like that.
Kikundi cha sifa na ibada kinaanza hivyo,
And then the head lifts.
na alafu kichwa kinainuka,
And the head of the aeroplane.
kichwa cha ndege ndio.
And then it goes.
Kwa hivyo sasa inarudi, inaenda, inaenda,
And then it goes. It reaches another level.
inafika hatua nyingine,
Then now it goes straight.
Kisha baadaye inaanza sasa kuelea tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is how our praise is supposed to be.
Hivyo ndivyo ibada na sifa zetu zinafaa kuwa.
It starts and then it goes up and up and up and up.
Inaanza alafu inaenda juu, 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 juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm talking with the fathers.
Ninaongea na wababa,
I mean the spiritual fathers. They can be women or men.
ninaongea juu ya wazazi wa kiroho, baba wa kiroho, aweza kuwa wake ama waume.
I'm talking with young people.
Ninaongea na vijana, ninaongea na watoto.
I'm talking with the children. Some of the fathers inside here,
Baadhi ya wazee wa ndani hapa,
you understand the spiritual fathers.
wa baba wa kiroho
They can be men or women.
wanaweza kuwa wake ama waume.
You understand what I mean.
Mnaweza kuelewa kile kitu ambacho nasema.
Sometimes back,
Wakati fulani huko nyuma watu wangemwabudu Mungu na mnaanza kuabudu
people would worship, and you start to worship, and you continue with the second song, and you go to the third song, na unasikia ya kwamba kanisa imeshika.
na mnaingia katika wimbo wa pili, mnaingia wimbo wa tatu, and you feel that the church has moved to the higher step.
What the leader of the song has done
Kile kitu ambacho kiongozi wa wimbo amefanya
is to take the church from this level to another level, to another level, to another level, and then they connect with God.
ni kuchukua kanisa kutoka hatua hii ya chini kuelekeza hatua nyingine hadi nyingine hadi nyingine, kisha baadaye waweze kukutana na Mungu.
Na hapo hakuna kusema inua mkono, peleka juu, peleka chini. Everybody does as they see fit.
Amen. Kila mtu anafanya kulingana na vile anaona inafaa,
Bwana asifiwe. Because you've connected them with God.
kwa sababu tayari washashikanishwa na Mungu.
The presence of God comes down.
Uwepo wa Mungu unashuka chini.
The joy of the Lord fills the heart of the congregation.
Furaha ya Mungu inajaa ndani ya mioyo ya watu,
And whoever spins, spins.
na yule ambaye anataka kuzunguka anazunguka.
Whoever dances this, going this way, dances.
Yeyote anaimba akielekea upande huu anaelekea.
Whoever raises his hand, raises.
Yeyote anataka kuinua mikono yake anainua.
Whoever kneels down, kneels.
Yeyote anayetaka piga magoti anapiga.
Whoever breaks in tears, breaks.
Yeyote anaanza kulia analia.
Not the work of the praise and worship team.
Hiyo sio kazi ya sifa ya kikundi cha sifa na ibada.
The presence of God that they have created has come upon the congregation.
Uwepo wa Mungu ambao ameutayarisha umeshuka na kukuja katika umati wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nobody is able to save another person.
Hakuna mtu awezaye kumwokoa mtu mwingine.
Nobody is able to heal another person.
Hakuna mtu anayeweza kumponya mtu mwingine.
It's only God who knows what we are going through here.
Ikiwa Mungu tu ambaye anajua mambo ambayo tunapitia,
Whenever the presence of God comes,
wakati uwepo wa Mungu unashuka,
the way God will minister to me is not the way God will minister to teacher,
jinsi Mungu atakavyonitumikia mimi sivyo Mungu atakavyomtumikia mwalimu,
is not the way God will minister to mama.
sivyo Mungu atakavyomtumikia mama.
When the presence of God comes,
Wakati uwepo wa Mungu unakuja,
God minister to each one and each and every one of us according to our need.
sikia, Mungu anatembelea kila mmoja kulingana na mahitaji yake, kwa sababu mahitaji yetu hayafanani.
Let his presence come.
Acheni uwepo wa Mungu uje.
That is what praise and worship team are supposed to groom.
Hiyo ndiyo kazi ya sifa, kikundi cha sifa na ibada.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is what is lacking because of entertainment and performance.
Na hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo tunakosa kwa sababu tunakuja ni kama kusherehekea, kujiburudisha tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Entertainment and performance kills the church.
Kuburudika na kufanya mambo kama kawaida tu yanaua kanisa,
Because the entertainment and performance blocks the presence of God.
kwa sababu mambo hayo yanazuia basi uwepo wa Mungu.
Let me explain like this.
Acha nieleze hivi.
When we start praising God,
Wakati ambapo tunaanza kumsifu Mungu,
we start with one song.
huwa tunaanza na wimbo moja
And we are connecting with this song.
na tunaanza kuingiana na huo wimbo.
And then at the end of the song,
Alafu kisha baada ya mwisho wa wimbo
we start talking.
Tunaanza kuongea.
Okay, wacha tuwachie hapo, aya, iko hivi. Then somebody talks.
Kisha mtu anaongea.
It's like taking the aeroplane,
Ni kama kuchukua ndege,
reaching at this level, bringing it down to the runway.
ikiwa imefika hatua hii, tena unairudisha chini.
No movement.
Hakuna kuendelea,
It is just like that.
inabaki hivyo. Sasa hakuna kuendelea, inasimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
We can't start singing
Hatuwezi kuanza kuimba wimbo mmoja, usimame, uongee.
one song. You stop. You talk. Unajua tumeenda juu na umeturudisha hivi tena.
You know we've gone up and then you've dropped us again.
I was still thinking of my children.
Nilikuwa bado nafikiria juu ya watoto wangu, wimbo wa kwanza,
The first song. Bado ninafikiria nyumbani.
thinking about my home.
You are supposed to take me to the second song.
Inafaa unipeleke kwa wimbo wa pili.
Nitoke kwa za nyumbani, niingie sasa nijue kumbe I'm worshiping God.
I got off from my home and then I begin worshiping God.
You've taken me back because you've started talking so that we can start another song again.
You've dropped, umeniweka chini kwa sababu umeanza kuongea. Ili tena tuanze wimbo mwingine tena.
We are not going to meet God.
Hatutaweza kumpata Mungu.
You've brought me back again.
Umenirudisha chini tena.
And you've been given the mandate
Na umepewa jukumu
to make me meet God at whatever cost.
ya kwamba, tusikize vizuri, ya kwamba Mungu amekupea jukumu, kikundi cha sifa na ibada, ya kunipeleka mbele za Mungu ili nikutane naye.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the honor that is given to this praise and worship team.
Hiyo ndiyo heshima ambayo imepewa kikundi hiki cha sifa na ibada.
Bwana asifiwe. The praise and worship team helps the pastor.
Amen. Kikundi cha sifa na ibada kinamsaidia mchungaji.
Once the people have, yani ni kama kubask, kuota, yani kama kukaa kwa jua, kubask in the presence of God.
Wakati watu wametulia na sasa wametulia mbele za uwepo wa Mungu,
Even when the pastor comes with the word,
hata wakati mchungaji atakuja na neno la Mungu,
the soil is fertile and good.
udongo utakuwa tayari unangoja neno la Mungu.
The planting of the word takes place very easily.
Na neno la Mungu linapata nafasi nzuri na kufanya kazi vizuri, kumea vizuri.
And so this team is mandated a very big job.
Kwa hivyo hiki kikundi kinajukumika kwa kazi kubwa sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the team should know, as Ezra knew, as David knew, and the team should connect people with God.
Na kikundi kinafaa kijue, kama Ezra alivyojua, kama vile Daudi alivyojua, ya kwamba kikundi kinafaa kikutanisha watu na Mungu.
I'm bereaved, connect me.
Mimi ninaomboleza, nikutanisha na Mungu.
I have my problems, connect me.
Nina shida zangu, nikutanisha na Mungu.
Connect me to God who alone is able to kutatua shida zangu.
Nikutanisha mimi na Mungu ambaye peke yake ndiye awezaye kushughulikia matatizo yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The praise and worship team.
Kikundi cha sifa na ibada.
Whenever we enter into a lot of talking, wimbo moja kuongea, wimbo moja kitu kingine, we break the flow.
Wakati ambapo tunakuja na kuongoza, alafu wimbo moja mnaongea, wimbo mwingine mnaongea, basi unakatiza uwepo wa Mungu.
Whenever we start singing,
Wakati tunaanza kuimba,
nimeimba wimbo moja,
I've just sung one song.
umeanza sasa entertainment.
You've now started the entertainments.
Haya tufanye hivi, haya tufanye hivi, haya tuende hivi.
Let us start this. Let us do this. Let us go this way.
We break.
Tunakatiza.
Ujue tumerudi kwa runway ya plane.
Tulikuwa tunaelekea juu, tunarudi chini.
We are not connecting with God.
Hatukutani na Mungu.
It goes like the plane does not go up and down.
Ndege huwa iendi juu na kurudi chini.
For the plane to go and fly, it has to go like that and go in the same strength.
Ili ndege ipae na iambae, lazima iende hivi na kwa nguvu sawa.
Once we start do like this, do like that, do like this, do like that, we break.
Tunapoanza tuseme kama vile sarakasi, tunavunja uwepo wa Mungu.
We go like this and like this.
Tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Like this and like this in the spirit.
Katika roho zetu zinaenda zinapanda shuka panda shuka.
When are we going to meet God?
Ni siku gani tutakutana na Mungu?
When is the presence of God going to fill the church?
Ni siku gani uwepo wa Mungu utajaa kanisa
So that God can heal his people.
ili Mungu aweze kuponya watu wake?
Bwana asifiwe.
Amen.
You can tell me,
Unaweza niambia Mama Baraka,
Mama Baraka, everybody is doing that.
kila mtu anafanya hivyo.
I know. I know everybody is doing that.
Ninajua kila mtu anafanya hivyo.
Nimeendaenda meetings.
I've gone meetings.
I went to IVC one day,
Siku moja nilienda katika kanisa la IVC in June.
mwezi wa 6. Tulikuwa na Mama Pastor,
I was with Mama Pastor, Mama Ngoge.
Mama Ngoge. And one day, you know me, I like praising God and dancing.
Na siku moja, unajua mimi napenda kumsifu na kumwimbia Mungu.
So when I see things change, I really feel yani disadvantaged.
Nikiona mambo yanaenda vile si nini, naona ya kwamba ninaonewa.
Powerful ministers
Wa huduma wa ajabu wa nguvu,
from CG Mombasa, CG from where, powerful ministers were there.
wahuduma wa ajabu kutoka mbalimbali walikuwa mahali pale.
Now, the praise and worship team,
Sasa kikundi cha sifa na ibada,
one afternoon they started like this.
jioni moja walianza hivi, adhuhuri moja walianza hivi, wimbo mzuri, na nikasema leo niko.
A good song. And I said, hapo sasa. I started praising.
Nikaanza kumsifu Mungu.
And to my surprise,
Kwa mshangao wangu,
the one who was leading
yeye aliyekuwa akiongoza,
akastop.
he stopped.
And then he went to sijui who.
Akarudi akaenda mtu, and he said,
Akasema, now we have another number
sasa tuko na wimbo mwingine
that we sang with sijui so and so.
tuliimba na fulani wa fulani.
I was so disappointed.
Nilivunjika moyo sana.
Another number.
Wimbo mwingine,
And we want to connect with our God
na tunataka kukutana na Mungu ili aponye maisha yetu.
to heal our land. Amekatisha, he's saying another number. Walikuwa na collabo na sister so and so.
He has disconnected us kwa sababu ya wimbo mwingine ambao waliimba na fulani na fulani.
The problem with me, na Mungu anisaidie,
Shida na mimi, and Mungu anisaidie,
I don't know how to pretend.
mimi sijui kujifanya.
So I left the church.
Nikatoka nikaenda.
Nikasema nitarudi wakati wa neno.
I'll come back when the word of God is being preached.
My God cannot be worshipped like this.
Mungu wangu hawezi abudiwa namna hii,
With another number and another number, no.
na wimbo mwingine na wimbo mwingine na mwingine.
Nikaenda kukula matunda hapo nje.
I went out and start eating fruits.
And then when the time of the word came, I came back and it was a powerful word.
Na wakati neno la Mungu lilipoanza, nilirudi na neno lilikuwa la ajabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I'm saying that everybody is doing it.
Kwa hivyo nasema ya kwamba karibu kila kanisa wanafanya hivyo.
Last weekend I was in Siaya
Juma lililopita nilikuwa Siaya
and there was a funeral.
na nilikuwa kwa mazishi.
Okay.
Mungu,
The people who are singing.
watu waliokuwa wakiimba,
Kwanza alikuwa anatembea sijui hata anaweka mkono kwa mfuko. Aimbe kwanza ndio sasa wengine tu join sasa. I wondered, surely
nikashangaa kweli.
is it all over?
Je, kumbe iko kila mahali.
I went to another meeting somewhere again in Nakuru.
Nikaenda kwa mkutano mwingine Nakuru,
Oi.
vivyo hivyo tu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
This is an attack in the church.
Hili ni shambulio kwa kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is not fashion.
Si kitu ambacho tunaweza kufananisha.
It is an attack to the church.
Ni shambulio kwa kanisa.
People came from hymns
Watu wanatoka katika nyimbo za chorus.
to choruses. Whenever you sing hymns,
Wakati unaimba zile nyimbo za tenzi, hata leo
even today, unasikia umeshiba, umesikia umebarikiwa.
you feel you are satisfied, you feel good.
People came now to songs and choruses.
Watu wakaja katika na nyimbo na chorus.
Whenever we have been singing songs and choruses, unasikia umeshiba.
Wakati ambapo unaimba hizo nyimbo za sifa na chorus, unasikia moyo wako uko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anything that we are doing yenye husikii kushiba kiroho is wrong.
Kila kitu ambacho tunafanya na unatoka hapa unasikia moyo wako hujashiba, hiyo ni makosa.
You can feel spiritually full
Unaweza toka mahali hapa umejazwa kiroho, umejawa na wema wa Mungu
full of the joy of the Lord because of praise and worship.
kwa sababu ya sifa na ibada.
Unasikia hapa kabisa umeshiba furaha ya Bwana because of worship and praise.
You feel within you, you are satisfied. You feel the joy of the Lord because kwa sababu ya sifa na ibada.
You can also feel tired
Na pia unaweza sikia umechoka because
kwa sababu ume perform
you've just performed.
and ume entertain.
Umekuja tu kuwatumbuiza.
Unachoka physically, but inside here you are empty.
You just get tired physically. Na ndani ya moyo wako unakuwa tupu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is that fullness that comes because of the presence of God,
Ni kule kujazwa ambako kunakuja kwa uwepo wa Mungu, kwa sifa za Mungu, kwa furaha ya Mungu,
the joy of the Lord. And the joy of the Lord is our strength.
na furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Mungu ndiye nguvu zetu.
But we are strong.
Lakini sisi tuko na nguvu.
We are not weak.
Hatukosi nguvu.
Bwana asifiwe.
Sisi si wanyonge. Bwana asifiwe sana.
You know a believer is strong
Unamtambua muumini ana nguvu when majaribu yanakuja.
wakati wa test. When the test has not come, you may not know if you are strong.
Wakati majaribu hayajakuja, hautajua kama una nguvu.
And so when we live in the presence of God in true worship,
Tunapoishi katika uwepo wa Mungu katika sifa za kweli, tunajazwa na nguvu na furaha.
we are filled with joy. That joy, you get it here.
Hiyo furaha tunapata ndani yetu,
And that becomes our strength
hiyo inakuwa nguvu zetu
against the enemy,
kinyume ama dhidi ya shetani, dhidi ya majaribu, dhidi ya kusalitiwa.
against the trials, against the persecutions. Bwana asifiwe.
Amen.
When we do performance
Wakati tunakuja na kutumbuiza,
and entertainment,
na kuja kutumbuiza,
we don't have the joy of the Lord that comes with the presence of God.
hatuna hiyo furaha ya Mungu ambayo inakuja na uwepo wa Mungu.
Then we are the opposite. We are weak.
Then tunakuwa kinyume, tunakuwa wanyonge,
We do not have the joy of the Lord.
hatuna furaha ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do not confuse
Usichanganyishe ama usichanganyike
kelele
noise making
and the presence of God.
na uwepo wa Mungu.
Whenever the presence of God comes,
Wakati wowote uwepo wa Mungu unakuja,
even mwenye anaongoza wimbo akiwa keen, atajua ya kwamba the congregation has connected with God.
the leader who's leading the church, the congregation, atatambua ya kwamba Mungu yupo, Mungu ameshuka, Mungu anafanya kazi.
The presence of God.
Atajua uwepo wa Mungu.
And there is noise.
Na kuna uzima, kuna kelele.
Noise. Noise too.
Hiyo kelele tu ya kawaida, kelele tu,
A lot of noise minus the presence of God.
na bila uwepo wa Mungu.
That is not what God wants for us.
Mungu hataki hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sometimes back, some years back, I was in Machakos.
Miaka fulani nilikuwa Machakos nyuma huko,
And Bonnke was coming to Machakos.
na Reinhard Bonnke alikuwa akija Machakos.
And so the intercessors
Na kwa hivyo waombezi
would come a month
walikuwa akija mwezi mmoja.
to prepare the church in prayers.
Walikuwa akija mwezi mmoja kabla ya crusade.
So the chief intercessor gathered us.
Kwa hivyo yule aliyekuwa kiongozi wa waombezi akatukusanya.
They choose ushers, they choose intercessors, they choose all types of people, those that are going to sing. Me, I was in intercessory team.
Walichagua shemanzi, wakachagua watu wengine na pia waombezi. Mimi nilikuwa katika kikundi cha maombezi na wakafunza.
And they trained them. And one day, we were praying with this chief intercessor, Reinhard Bonnke.
Na siku moja tulikuwa tukiomba na huyu kiongozi wa maombezi.
It was at night, kesha.
Ilikuwa usiku, Kesha.
And then she kept on, wakati amesema tuombe this and this and this, we would start praying and pray even for 1 hour.
Na alipokuwa akituambia tuombee mambo fulani, tungeomba na tuombe hapa hata kwa saa moja.
Alafu tukimaliza, she says,
And then after finishing, anasema,
"Sijui kwa nini sisikii maombi." She was from Germany. "Ninasikia tu kelele."
akasema, Why am I not hearing prayers? Ninasikia tu kelele peke yake. Yeye alikuwa ametoka Ujerumani.
I'm not getting the prayers.
Mimi sipati maombi.
I'm only getting noise.
Ninapata tu kelele.
Na sasa tunasema na vile tumeomba.
And we said, na ndio tumeomba, we've prayed.
You know this lady,
Unajua huyu mama
she was a father,
alikuwa
spiritual father in the area of prayer.
baba wa kiroho katika area ya maombi.
So she would notice if the presence of God, if we are connecting with God or we are just making noise.
Kwa hivyo angetambua ikiwa tunakutana na Mungu, maombi yetu yanafika kwa Mungu ama tu tunapiga kelele.
And then she would teach us again.
Na kisha angetufunza tena.
Towards the time the evangelist was coming,
Wakati karibu unao uinjilisti ufike,
hata sisi tulikuwa tunajua
we would even know
ya kwamba we are connecting.
that we are connecting, ya kwamba sisi tumeconnect.
And then Reinhard Bonnke, the evangelist, would tell her
Na kisha Reinhard Bonnke ambaye ni mwinjilisti angemwambia
that yesterday you connected.
ya kwamba jana mliomba kweli,
I saw it in the crowd.
niliona katika umati.
We are praying in a room.
Sisi tunaombea katika nyumba,
She knows we are connecting with God.
anajua tunakutana na Mungu, hatupigi tu kelele.
We are not just making noise. And then the evangelist says, yesterday where you were,
Na kisha mwinjilisti anasema jana mahali mlikuwa mliomba.
you connected. The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is the presence when God abides that he comes with everything good, every kind of blessing he has for the church.
Ni uwepo wa Mungu. Wakati Mungu anakuja, ya kwamba akija anakuja na kila kizuri cha mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why am I a bit hard today?
Kwa nini leo ninakaa mgumu hivyo? Ninaongea nikiwa mkali.
Because we are talking about life and death.
Kwa sababu tunaongea juu ya mauti na uzima.
If we choose life
Ikiwa tutachagua uzima kama umati, tutaishi.
as a congregation, we will live. If we choose death,
Kama tutachagua mauti, tutakufa kama ushirika makanisa.
we will die. There is no two way.
Hakuna njia mbili.
Everybody is doing it.
Kila mtu anafanya ndio.
Some of us here who are parents,
Sisi ambao ni wazazi hapa,
one thing you do not want to hear from your teenage child is telling you, lakini moms, kila mtu anaifanya.
kitu kimoja ambacho haungependa kupata kwa mtoto wako wa miaka ya 15, 14, 13 ni kusema ya kwamba si everybody is doing.
Unamjibu, unamwambia, but you are supposed to be principled.
Lakini unamwambia, unamjibu na kumwambia wewe unafaa ukuwe tofauti.
Everybody is doing it.
Kila mtu anafanya.
Even churches I thought would not do it are doing it.
Hata makanisa ambayo nilifikiri hawatafanya wanafanya.
But that one does not change that it is wrong.
Hiyo haibadilishi na kusema ni sawa, hapana, ni makosa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because the joy of the Lord, we are not connected with the presence of God.
Kwa sababu furaha ya Mungu hatujashikanishwa na uwepo wa Mungu.
We get tired, but we do not get full.
Tunachoka, lakini hatujazwi, hatushibi.
Why?
Kwa nini?
How come just a few years back we were getting full?
Kwa nini miaka iliyopita hapo nyuma tulikuwa tunashiba?
You come to praise and worship now, worship and you get full.
Unakuja katika sifa na ibada na unasikia kweli umeshiba.
You break before God.
Unavunjika mbele za Mungu.
The Lord ministers to his people.
Mungu anashughulikia watu wake.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I said I'm a bit hard today
Nilisema ya kwamba leo mimi nimekaa mgumu kiasi
because this is life.
kwa sababu hii ni uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is something I wanted to say. Let me see if it's here. Oh, sorry. Yeah, thank you, teacher. I've remembered. Bwana asifiwe.
Nimekumbuka. Bwana asifiwe.
Do you know
Je, unajua ya
that sin separated man from God
kwamba dhambi ilimtenga mtu na Mungu kwa miaka mingi?
for many years? Then a time came,
Kisha muda wakati ukaja,
God could not bear it.
Mungu hangeweza kuvumilia tena.
God talked with Jesus
Mungu akamzungumzia Yesu
and he said, I cannot bear
na akamwambia, Siwezi vumilia tena
this separation between me and mankind.
utengano kati yangu na mwanadamu.
They agreed.
Wakakubaliana.
Jesus died on the cross, a painful death.
Yesu akafa msalabani, kifo ambacho kilikuwa cha uchungu sana.
He carried our sins.
Akabeba dhambi zetu, akachukua laana zetu,
He carried our curses. He carried our sicknesses and diseases.
akachukua magonjwa yetu.
On the cross, he cried to God,
Kwa msalaba, akiwa msalabani akalia,
"My Father, my Father, why have you forsaken me?"
Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha?
And God turned his back.
Na Mungu akageuza mgongo wake.
Not that God hated Jesus.
Sio kwa sababu Mungu alimchukia Yesu.
God wanted fellowship with man.
Mungu alitaka ushirika na mwanadamu.
God wanted to connect with man.
Mungu alitaka kuushirika na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It costed God
Ilimgharimu Mungu hiyo
that he may have fellowship with man.
ili akaweze kuwa na ushirika pamoja na watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when Jesus was born,
Na wakati Yesu alizaliwa, wakasema
they said, his name is going to be called Emmanuel.
jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
God together with us. God came back to man.
Mungu alimrudia mwanadamu.
Because of sin, we were separated.
Kwa sababu ya dhambi tulitengwa na Mungu.
God had to look for a way to come back to man
Mungu akatafuta njia ya kurudia mwanadamu
through our Lord and Savior Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu.
And he will be called Emmanuel.
Na yeye ataitwa Emmanuel,
God together with his people.
Mungu pamoja na watu wake.
God values his people.
Mungu anawajali watu wake.
God wants to be with his people.
Mungu anataka kuwa na sisi.
Whenever the praise and worship team, they connect us with God through worship, through adoration, through magnifying God, and the presence of God comes.
Wakati kikundi cha sifa na ibada wanapotukutanisha na Mungu kupitia ibada, kupitia ibada, kupitia kumtukuza Mungu, na uwepo wa Mungu unashuka.
Then God meets the people he sent Jesus to die for.
Kisha Mungu anakutana na watu wake ambao Yesu aliwafilia, na Mungu anashughulikia kila mmoja.
And God ministers to each and every one of us. Whenever we block that,
Wakati tunazuia hiyo,
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whenever we block that fellowship,
Wakati tunavunja huo ushirika wa Mungu na watu wake,
it's like trampling the cross.
ni kama kukanyagia msalaba.
It's like not valuing the death of Jesus.
Ni kama hatujali kifo cha msalaba cha Yesu.
It's like we block God from meeting his people.
Ni kama tunamzuia Mungu kukutana na watu wake.
We take the cross for granted.
Tunachukulia msalaba mzaha mzaha tu.
Then we come with entertainment.
Kisha tunakuja hapa na mambo tu ya kuambia Mungu hakutani na watu wake.
God does not connect with his people. The people that caused his son death on the cross.
Watu ambao walimfanya Yesu asulubiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
God values his people so much.
Mungu anatujali sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so we should
Na kwa hivyo basi inatufaa sisi
always have a holy worship.
tukue na ibada ambayo ni takatifu,
A worship that glorifies God.
ibada ambayo itamtukuza Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The team of praise and worship do not have
Kikundi cha sifa na ibada hakina
the power to connect.
nguvu za kutushirikisha na Mungu.
Theirs is just to worship God in his holiness, to adore him,
Kazi yao ni kumwabudu Mungu katika utakatifu wake, kumuinua tu,
to remind him of his goodness,
kumkumbusha jinsi alivyo mwema juu ya upendo wake mkubwa katika utakatifu, katika kumwabudu.
of his loving kindness, in holiness, in reverence. The presence of God comes and God connects with his people.
Uwepo wa Mungu unashuka na Mungu anaanza kukutana na watu wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is what is required of us.
Hilo ndilo jambo ambalo linahitajika kwetu,
And that is what has been happening.
na hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikifanyika.
Bwana asifiwe.
Amen.
It has been happening.
Imekuwa kikifanyika, imekuwa ikifanyika hata kanisani hapa,
It has been happening in this church. And it should continue happening in this church.
na inafaa kufanyika katika kanisa hili.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to read the last chapter, the last scripture.
Nataka kusoma andiko la mwisho,
First Chronicles is the last one. First Chronicles Chapter 25.
Kidogo. Koroniko wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Amen. Mambo ya Nyakati wa kwanza
Chapter 25
mlango wa 25
talks about the temple.
inazungumzia kuhusu hekalu.
David never built the temple for God.
Daudi hakumjengea Mungu hekalu.
Solomon built the temple for God.
Suleimani alimjengea Mungu hekalu.
But before David died,
Lakini kabla Daudi hajakufa
he made preparations.
alifanya matayarisho.
Because David was a worshiper,
Kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa kuabudu.
he made the preparations.
Alifanya maandalizi.
And there were secretaries for the temple,
Na kulikuwa na watu ambao walikuwa wanahusika na kuendeleza, kulikuwa na watu wanachunga malango, kulikuwa na waimbaji
the gatekeepers, the singers. That is now our current praise and worship team,
ambao kwa sasa ndio kikundi cha sifa na ibada, waweka hazina.
the treasurers. There were many who were to work in the temple.
Kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi katika kanisa, katika hekalu.
And then in verse 25 of First Chronicles,
Katika Mambo ya Nyakati mstari wa 20, mlango wa 25
David, let me see, in verse 6,
mstari wa 6, Daudi,
from verse 1, it talks about the number of the singers
kuanzia mstari wa kwanza inazungumzia watu wa idadi ya watakaokuwa wakiimba
and the people he chose.
na watu waliochagua.
And then let's go to verse 6 because of time.
Kisha twende katika mstari wa 5 kwa sababu wakati.
All these men were under the supervision. All the men, they were, okay, we'll see the number later. Verse 6, all these men were under the supervision of their fathers for the music of the temple of the Lord, with the cymbals, lyres, harps, for the ministry at the house of God. Asaph, Jeduthun, and Heman were under the supervision of the king, along with their relatives, all of them trained and skilled in music for the Lord. They numbered 288, young and old alike, teacher as well as student, and they cast lots for their duties.
Mstari wa 6, hao wote walioamuriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa waamuriwa na mfalme. Mstari wa 7, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Mstari wa 8, wakatupiwa kura ya ulinzi wao sawasawa wote, mdogo kwa mkubwa, mwalimu kwa mwanafunzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is how it was.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
In the book of Ezra, it's written
Katika kitabu cha Ezra kimeandikwa
that David has had prescribed how to sing in the house of God.
ya kwamba Daudi alikuwa ameelezea kinaga ubwaga jinsi ya kufanya ibada katika nyumba ya Mungu.
It was not just like that.
Haikukuwa tu ni jambo la hivi hivi.
He prescribed.
Aliweza kuelezea.
Prescription is used in giving medicine.
Maelezo haya huwa yanafanyika wakati ambapo mtu anaenda hospitali kupewa matibabu.
Take it 2 times 3.
Unaambiwa meza 2 mara 3,
Take it 1 times 1.
meza moja mara fulani.
So it was prescribed.
Kwa hivyo ni maelezo ambayo walielezwa.
And now here, we are seeing these men who had been trained
Na kwa hivyo hapa tunaona watu hawa ambao walikuwa wamepata mafunzo
and were skilled in music.
na walikuwa wamekamilika katika uimbaji.
288 in total.
288.
There were so many, they had to divide them
Walikuwa wengi hivi kwamba ilibidi wagawanyishwe kwa majukumu tofauti.
for duties. But one thing I want us to see here.
Lakini kitu kimoja nataka tuangalie hapa.
All these 28 people
Watu hawa 288
were under the supervision of their fathers.
walikuwa wakitazamwa na kuangaliwa na baba zao.
Bwana asifiwe.
Amen.
They were under the Vision from their fathers.
Walipata kuangaliwa na wazazi wao, baba yao,
Fathers.
baba zao,
Because fathers knew what David had said.
kwa sababu baba zao walikuwa wanajua yale mambo ambayo Daudi alikuwa amesema.
So they helped the young people.
Kwa hivyo wakawasaidia vijana,
And the fathers
na baba zao
were under the supervision of the king.
walikuwa wanaangaliwa na mfalme.
Hawakuwacha tu ati now they are fathers, wacha wawachwe tu. The king's eye was on them.
They were not just left.
Are you worshiping well?
Macho ya mfalme yalikuwa juu yao, wanaabudu vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
The singers were under the supervision of the fathers.
Waimbaji walikuwa kwa uangalizi ya baba zao.
The fathers were under the supervision of the king.
Baba zao walikuwa wakiangaliwa na mfalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's what should happen even today.
Hayo ndio mambo ambayo yanafaa hata kufanyika sasa.
We have our spiritual fathers.
Tuna baba zetu za kiroho.
And I said that a father does not mean only a man.
Na nasema ya kwamba baba haimaanishi ni mume tu.
It means somebody mature.
Inamaanisha mtu ambaye amekomaa
Kiroho.
spiritually.
Bwana asifiwe. So you can have fathers who are women and fathers who are men.
Amen. Kwa hivyo tunaweza kuwa na wababa ambao ni wa kike na wa kiume.
And the fathers should supervise
Na wababa hawa wanafaa kuangalia sifa na ibada katika hekalu, kanisani.
the praise and worship in the temple. Bwana asifiwe.
Amen.
We have fathers in this church.
Tuko na wababa kanisani hapa,
Spiritual fathers
baba wa kiroho,
who have been in the worship and true worship of God, and they saw how the Holy Spirit broke them before God.
na wamekuwa katika ibada na sifa kanisani humu kwa miaka mingi, na wanajua jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitumia ama roho, uimbaji umekuwa ukifanya kazi katika kanisa kwa miaka mingi.
For many years. Let them supervise the music in the house of God.
Wacha wao waangalie kazi ya sifa na ibada kanisani.
Sometimes people go, it becomes an error, not because people want, it's because they do not know well.
Wakati mwingine tunafanya makosa, sio kwa sababu tunajua, lakini kwa sababu hatujui vizuri, hatukuelezwa vizuri.
Where are the fathers?
Wazazi ama baba zetu wako wapi?
When the presence of God cannot be there during worship so that we can be healed.
Wakati ambapo uwepo wa Mungu haupatikani kanisani ili tuponywe.
Let the fathers take their role.
Wacha mababa wachukue nafasi yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
The fathers are to be taken care of by the king.
Na wababa wanafaa washughulikiwe na mfalme.
Pastor Charles is our king.
Mchungaji Charles ndio mfalme wetu.
And Jesus is the King of Kings.
Na Yesu ni mfalme wa wafalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Charles should supervise the fathers.
Mchungaji Charles anafaa kuangalia wababa.
How is the music going on?
Je, uimbaji unaenda namna gani?
Is the presence of God in our midst?
Je, uwepo wa Mungu uko katikati yetu?
Are we connecting with God?
Je, tunaingiana ama tunapatana na Mungu inavyopasa?
Is the Holy Spirit breaking us before God?
Je, Roho wa Mungu anatuvunja?
The King supervising the fathers.
Mchungaji anawaangalia wababa.
I believe akina Mama Precious ni the fathers.
Ninataka kuamini Mama Precious ni baba
Plus many others that the Lord has raised in the house.
na wengineo ambao Mungu amewainua katika nyumba ya Mungu.
Uimbaji is being supervised by the fathers.
Uimbaji unachunguzwa ama unaangaliwa na baba.
The fathers are being supervised by the king,
Baba zetu wanaangaliwa na mfalme,
so that there can be the right fire on the altar.
ili pakaweze kuwa na moto ambao unafaa kanisani, katika madhabahu,
No, not a strange fire.
si moto ambao haueleweki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Supervision.
Kuangaliwa, kuelekezwa,
That's how it was done.
hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yakifanyika, na hivyo ndio inafaa kuwa.
And that's how it's supposed to be done. Bwana asifiwe.
Amen.
When we see the book of Revelation,
Wakati tunatazama kitabu cha Ufunuo wa Yohana
chapter 4 and chapter 5,
mlango wa 4 na mlango wa 5,
we see the worship that is there.
tunaona ibada ambayo ipo.
I feel I should read it.
Ninasikia nisome.
Ni In fact, nitaenda tu through very fast.
Nitapitia haraka haraka.
Revelation chapter 4 and verse 5.
Ufunuo wa Yohana
Chapter 4 and chapter 5.
mlango wa 4 na 5.
Let me just read the parts of worship only.
Wacha nisome sehemu za ibada.
This is by the living creatures in heaven.
Hii ni kwa viumbe kule mbinguni.
Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come.
Verse.
Chapter 4 and verse 8. Kwa hiyo maombi tu.
Mlango wa 4 mstari wa 8. Na hawa wenye uhai wane, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja.
Verse 11.
Mstari wa 11.
You are worthy, our Lord and our God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created and have their being.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa.
Chapter 5, verse 9.
Mlango wa 5 mstari wa 9.
You are worthy to take the scroll and to open its seals, because you are slain, and with your blood you purchased men for God from every tribe and language and people and nation.
Nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Verse 13, part B.
Mstari wa 13 ba.
To him who sits on the throne and to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever.
Na vitu vyote vilivyo ndani yake nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the praise in heaven.
Hiyo ndiyo sifa mbinguni.
Heaven. And the Bible says it goes on day and night.
Na inasema Biblia ya kwamba mambo haya yanafanyika mchana na usiku.
When we look at what happens in heaven,
Tunapoangalia matukio mbinguni,
the way God is worshipped,
jinsi Mungu anavyowapata ibada, kuna kule kunyenyekea, kuvunjika.
there is reverence, there is intensity,
Kuna kule kuvunjika.
there is focus on God and the Lord Jesus.
Kuna kule kumwangalia Yesu Kristo.
That is how God is worshipped in heaven.
Hivyo ndivyo Mungu anavyoabudiwa mbinguni.
And the Lord's Prayer says, your will be done on earth
Na maombi ya Mungu yanasema, ama ombi la Bwana, sala ya Bwana inasema, mapenzi yako yafanyike
as it is in heaven.
kama vile mbinguni inafanyika.
The way God is worshipped in heaven,
Vile inafanyika mbinguni.
with intensity,
Tumwabudu Mungu katika hali ya umakini, tukiwa tunashughulika vizuri, tukiwa na maibada.
with focus, with reverence. That is how it's supposed to be here on earth.
Vivyo ndivyo tunafaa kufanya hapa kanisani.
Your will be done on earth as it is in heaven.
Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
I would be very wrong
Ningefanya ama nitafanya makosa sana kufikiria ya kwamba
to think that Eugene will dance the same way I dance.
Eugene ataimba vile mimi huwa ninaimba.
We dance different. He is a Gen Z.
Tunaimba tofauti, yeye ni kijana, mimi ni mama.
These young people, they dance different. They cannot dance like us.
Hawa vijana wanaimba tofauti na sisi, wana dance tofauti na sisi.
I'm not against any type of dance.
Si yuko kinyume na aina yoyote ya dance.
I have a daughter.
Nina msichana
in Teens Church, anaitwa Rosie, wa baba wa Moshie.
katika kanisa la wa teens anaitwa Rosie.
Teens. That girl does not know how to keep quiet when people are singing. She dances.
Huyo msichana anaimba sawa sawa wakati kuna ibada.
And she dances kijensi.
Na huwa anaimba kama kijana, na huwa anabariki moyo wangu.
And she blesses my heart. That is their way of dancing. I have no problem with that.
Hiyo ni njia yao ya kumwabudu Mungu. Sina shida na hiyo.
The problem comes.
Shida inakuja.
It comes entertainment and performance.
Ina wakati ambapo tunakuja kutumbuiza na kufanya sarakasi.
When now the way I dance,
Jinsi ambavyo mimi huwa na dance,
I tell Karanu, okay, dance like this. Aya, tufanye hivi, tufanye hivi.
naambia Mama Baraka tuanze kufanya hivi.
When the presence of God comes, Gen Z dance vile ana dance, mama dance vile ana dance, mwenye ana spin, a spin vile anataka, because the presence of God has come. Worship has connected us.
Tumfanyie Mungu ibada jinsi ambavyo inatufaa, vile ambavyo tumeongozwa na Roho wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
David danced until his clothes dropped.
Daudi aliimba mpaka vazi lake likaanguka.
Lakini hakuna kwa Biblia tunaambiwa ya kwamba he said, okay, kila mtu lazima mcheze kama mimi.
Lakini Daudi hakusema katika Biblia that we should dance as he danced.
He connected with his God and he danced.
Yeye alikutana na Mungu wake na akamwimbia.
Mwingine kando yake alikuwa anacheza.
Beside him there was another one playing.
Mwingine alikuwa ana blow trumpet with all his strength.
The other one was blowing the trumpet with all his strength.
And the presence of God came.
Na the presence of God ikashuka.
And the ark reached home.
Na agano la sanduku la agano likafika nyumbani.
The style and everything is how you are connecting with your God.
Jinsi tunavyomwimbia Mungu inafaa ikuwe kulingana na jinsi ambavyo tumeshughulikiwa na Mungu.
It becomes entertainment when you want us to dance the way you dance.
Inakuwa ni miigizo wakati ambapo unaniambia niimbe vile wewe unaimba.
Kwa sababu inakata our going up.
Because it cuts jinsi ambavyo tunaenda juu.
Haya tufanye hivi, haya tuende hivi. Now that is the problem.
Hiyo ndio shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we want to connect with our God. That is the business we have.
Na sisi tumekuja hapa kukutana na Mungu, hatujakuja kufanya kitu kingine.
We come for healing.
Tunakuja kuponya.
Tunataka Mungu atufundishie watoto wetu.
We want the Lord to teach our children.
Tunataka Mungu aponye our land.
We want the Lord to heal our land.
A serious business of life and death.
Ni shughuli ambazo ni za maana sana, ni za uzima na mauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Another time,
Wakati mwingine
I think I should stop.
nadhani nafaa kumaliza.
Nikimalizia,
Nikimalizia,
a policeman in US
askari mwingine polisi kule Amerika
alishtua the whole world.
alishitua dunia mzima.
The whole world by stepping on the neck of a black American.
Dunia mzima.
The neck.
Tunakumbuka tukio hilo. Huyo askari alikanyaga shingo ya mtu mweusi
Mpaka akakufa.
until this person died.
He just stepped on the neck and made sure alifinya hiyo vein.
Alikanyaga shingo mpaka akahakikisha huyo amekufa.
And the man kept on screaming, I can't breathe, I can't breathe.
Na yule jamaa mweusi ambaye alikuwa amefinywa chini alikuwa akipiga nduru akisema, sipumui, siwezi pumua.
But his knee was on the neck
Lakini goti la huyu askari lilikuwa limekalia
until the man died.
shingo ya huyo mtu mpaka akafa.
Sometimes I think
Wakati mwingine nafikiria
whenever we do not worship God well,
tusipomwabudu Mungu inavyotakikana,
we are putting our knee on the neck of the church.
sisi tunaweka goti letu katika shingo la kanisa,
And the church screams, I can't breathe.
na kanisa linalia, siwezi pumua.
I'm coming with my problem, I'm going back with my problem.
Ninakuja na shida zangu, ninarudi nyumbani na shida zangu.
I'm coming with my chains, I'm going back with my chains.
Ninakuja nimefungwa, natoka hapa pia bado nimefungwa.
The presence of God has not come to bring freedom.
Uwepo wa Mungu haujakuja kuleta kuachiliwa huru.
I can't breathe.
Siwezi pumua,
And we have to change so that the church can breathe.
na lazima tubadilike ili kanisa lipumue,
The presence of God can flow.
uwepo wa Mungu uweze kutiririka,
And God can continue blessing his people.
na Mungu anaweza kuendelea kubariki watu wake.
Let us pray.
Tuombe.
Loving Father, in the name of Jesus, I thank you because you are God.
Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
I have come, O Lord, my Father.
Nimekuja e Mungu Bwana wangu, nimelitoa neno lako.
I have given your word. The church belongs to you, Jesus.
Kanisa ni lako,
You bought it with the blood of Jesus.
ulilinunua kwa damu ya Yesu Kristo.
Do your will with your word.
Fanya mapenzi yako na neno lako.
Forgive us, O Lord.
Tusamehe dhambi zetu
Every time, O Lord,
kila wakati. E Bwana,
we have blocked you from
tumekuzuia
blessing your people
kutokana na kubariki watu wako,
by the wisdom of men.
kutokana na hekima ya mwanadamu.
Forgive us, Father.
Tusamehe e Baba.
Forgive us, Father.
Forgive, tusamehe e Baba.
We are not only praying for ECC.
Hatuombei tu kanisa hili letu,
We are praying for the whole of the body of Jesus Christ in this nation.
tunaombea kanisa la Kristo Yesu katika taifa hili lote.
Forgive us, Father.
Tusamehe e Baba,
Wash us with the blood of Jesus.
tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo,
Speak and minister to us
tunenee na utuzungumzie,
so that we can give you
ili tukaweze kutoa,
the privilege
tukaweze kukutolea jambo ambalo ni la maana kwetu,
of meeting with your people and blessing your people.
la kukutana na watu wako na kubariki watu wako.
Take over, Lord.
Chukua hatamu e Mungu,
In Jesus' name I pray.
katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen. The Lord bless you so much.
Bwana awabariki sana.